Kodi ni uzalendo, lipa kodi kwa hiari, usilazimishwe.
Kipindi ni Kodi kwa Maendeleo. Karibu mtazamaji katika kipindi chetu cha leo. Kipindi hiki kinaletwa kwako na Mamlaka ya Mapato Tanzania, TRA. Kukuletea kipindi hiki naitwa Rachel Mkundai. Leo hii tupo katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere. Katika uwanja huu basi tunaangazia namna ya utoaji wa taarifa wa fedha taslimu pale ambapo abiria anaondoka nchini au anaingia nchini. Na hapa katika lango hili la kwa wasafiri wanaoondoka tuna bango ambalo linatoa taarifa kwa mtu yeyote ambaye anasafiri kutoa taarifa ya fedha taslimu. Ungana nami ili tupate kusikia ni namna gani utaratibu huu unafanyika hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere.
Naitwa Diana Masala, ni meneja elimu kwa mlipa kodi TRA makao makuu. Ningependa kila mtu afahamu na umma kwa ujumla ufahamu kwamba ni lazima mtu yeyote ambaye anasafiri kwenda nje ya nchi na kiasi kilichowekwa cha fedha kinachotakiwa kutolewa taarifa atoe taarifa. Hii ni kwa sheria ipi? Utakuta kwamba sheria ya kudhibiti utakatishaji wa fedha haramu na ufadhili wa ugaidi pamoja na kanuni zake zimeipa jukumu Mamlaka ya Mapato Tanzania kusimamia utoaji wa taarifa za fedha taslimu ama hati ya malipo ambayo mtu au msafiri yeyote anakuwa nayo wakati wa kuingia hapa nchini au wakati wa kutoka kwenda nje ya nchi. Na taarifa inayotakiwa kutolewa ni taarifa endapo mtu atakuwa na fedha kiasi cha dola 10,000 za Kimarekani au fedha nyingine yoyote ambayo ukilinganisha kwenye thamani itafikia kiasi hicho cha dola 10,000, anatakiwa kutolea taarifa. Na atazitolea wapi taarifa? Anatakiwa atoe taarifa kwa kujaza fomu maalum ambayo itapatikana katika ofisi yetu ya forodha. Kama ni anasafiri kwa ndege, uwanja wa ndege, ofisi yetu ya forodha atatakiwa kujaza hizo fomu. Na kama anaingia kutoka kwa mpakani, vituo vya forodha vya mpakani, pia maafisa forodha nao wanatakiwa kuhakikisha kwamba kama kuna mtu ambaye anasafiri au kama kuna kwa kuingia au kwa kutoka na kiasi cha fedha ndicho taja cha dola 10,000 au fedha nyingine yoyote yenye thamani sawa na hiyo, anatakiwa kujaza fomu na kutoa taarifa. Hivyo basi, afisa forodha wa Mamlaka ya Mapato Tanzania amepewa jukumu hilo kwa kuwa Mamlaka ya Mapato kwa sheria ya kudhibiti utakatishaji wa fedha haramu na ufadhili wa ugaidi imeipa jukumu hili Mamlaka ya Mapato. Nayo basi afisa forodha ambaye anahusika mpakani au kituo chochote cha forodha ambapo watu wanaingia, abiria wanaingia, anatakiwa kukagua na kuhakikisha kwamba taarifa inatolewa sahihi kuhusiana na hizo fedha ambazo mtu anakuwa anazo wakati anaposafiri. Na kwa nini basi tunafanya hivyo? Tunafanya hivyo ili kuisaidia serikali pia na yenyewe kuweza kuwa na sera sahihi zinazohusu kuhusu matumizi ya fedha. Na hii sio Tanzania peke yake. Nchi nyingine zote zinafanya hivyo. Hata sisi tunaposafiri kwenda nchi za nje lazima unaelezea, ukifika tu unaeleza ni kiasi gani cha fedha ambazo unazo unaingia nazo. Kwa hiyo na hata huko nyuma kabla ya mambo ya biashara huria, na sisi zamani kwa tunaeleza, lakini baadaye wakati ule wa trade liberalization kwa lugha ya kigeni, hiyo ikawa imeondolewa. Lakini sasa ni kitu ambacho kipo na kinafanyika nchi zote ulimwenguni, kila nchi zilizoendelea wanafanya hivyo. Basi na sisi hatuna budi, kwa sababu Tanzania sio kisiwa kusema kwamba tutaendesha shughuli zetu sisi wenyewe wenyewe, hapana. Na kila kitu kinachofanyika huwa kina maana yake na kina faida pia. Na ndio maana sasa serikali inasema sasa yeyote anayeingia hapa nchini akiwa na fedha taslimu au hati ya malipo ambayo ni sawa na dola za Kimarekani 10,000 au kiasi chochote cha fedha nyingine aina yoyote inayolingana na kiasi hicho, basi anatakiwa kutoa taarifa. Na katika kutoa taarifa nisisitize tu kwamba watu wasiogope, kwa sababu sheria haimzuii mtu kuwa na fedha.
Ila sheria inataka wewe utoe taarifa. Kwa hiyo njoo na kiasi chochote cha fedha ulizonazo, au kama ni taasisi inatuma au kampuni yoyote inataka kuleta hela huku au inatoa, serikali haina shida nayo. Sheria haijakuzuia, bali sheria inachotaka ni wewe kutoa taarifa na ziwe ni taarifa sahihi. Kinyume na hapo, endapo utatoa taarifa ambayo sio sahihi, sheria nayo itachukua jukumu lake ambalo ni sahihi kwa ajili ya kumfanya mtu atoe taarifa sahihi. Na utaona kwamba utaratibu huu watu wanajiuliza kwa nini ni mamlaka imeanza lini, lakini mamlaka imepewa jukumu hili kuanzia, imeanza rasmi tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2017. Pamoja na kwamba ilipewa jukumu hili toka Julai mwaka jana 2017, lakini isingeweza kuingia tu, lazima kanuni zirekebishwe, sheria nazo ziweke wazi ili kuonyesha kwamba Mamlaka ya Mapato Tanzania nayo inahusika katika kusimamia fedha taslimu au hati za malipo zinazoingizwa hapa nchini. Na katika kutoa hii taarifa, unakuta watu wengine wanaanza kuwa na wasiwasi, wengine wanaacha kutoa taarifa za ukweli. Matokeo yake wakigundulika wametoa taarifa za uongo wanapata adhabu. La, wakisema kwamba kwa kisingizio kwamba akitoa taarifa inaweza kuwa anahatarisha usalama wake. Lakini ieleweke wazi kwamba Mamlaka ya Mapato kama mamlaka pia inaangalia pia na usalama wa yule anayetoa taarifa, anayejaza hizo fomu ya taarifa ya fedha alizonazo. Kwa sababu tusingeweza kusema mtu na hela kiasi fulani basi unajaza hapo hapo mbele za watu wengine, maana hapo hapo unaweza ukakuta kuna wengine wanaandaa watu wa kukuvamia au wa kukufuatilia. Lakini mamlaka iko makini kwa hiyo kwa kuangalia pia na usalama wa mtu. Ukiwa na kiasi cha fedha ambayo ni kikubwa zaidi ya na unaona kwamba inahatarisha pia, wao watakupeleka sehemu utajaza pale pale kwenye ofisi yetu ya forodha, utajaza bila ya mtu yeyote kujua ni kiasi gani cha fedha ulizonazo. Baadaye unaendelea na shughuli zako. Kwa hiyo kwa upande wa usalama pia mamlaka pia inaangalia pia na usalama wa mtu, kwa sababu unapotaja fedha unaweza ukatia kishawishi cha watu wengine wakaanza kusababisha wizi au kuporwa au kuumizwa. Kwa hiyo mamlaka nayo imeangalia swala kama hilo. Watu walikuwa wanakataa kama nilivyokushasema kutoa taarifa, lakini ni vyema ukatoa taarifa, kwa sababu inawezekana ikatokea una tatizo bila kupita pale kwa kutoa taarifa sahihi. Huko mbele katika shughuli zako ukawa umepata tatizo, ukakuta una hela nyingi zaidi. Unaona? Hata kama ulikuwa na bima yako, maana watu wengine wanasafiri wanakuwa na insurance, si ndio? Lakini sasa kama utakuwa na insurance ambayo umetoa vitu ambavyo umetoa taarifa ambayo ni ya uongo, huwezi ukarudishwa katika ile hali uliyokuwa ya awali. Ni vitu ambavyo viko wazi. Ndio maana tunasemaga ni bora mtu ukawa mkweli. Kwa sababu endapo utaacha kutoa taarifa sahihi, labda afisa forodha, labda tuseme mathalan una dola 40,000, lakini wewe umejaza dola 30,000, basi afisa forodha wa kile kituo ambacho wewe umejaza zile fomu, endapo atahisia kwamba labda ulichojaza sio sahihi na akacheki na ukakuta una fedha zaidi, basi naye amepewa madaraka, kiasi cha madaraka ya kukupa adhabu. Na anakupa adhabu gani? Endapo fedha ulizonazo ni chini ya dola 30,000, ni chini ya dola 30,000 au kiasi kinacholingana na hiyo kwa thamani, basi yeye atakutoza adhabu ya 10% ya kile kiasi ambacho wewe hukukielezea, endapo kitakuwa ni chini ya dola 30,000 au thamani ya fedha nyingine yote inayolingana na hiyo. Lakini endapo atakuta kwamba fedha ulizonazo ni zaidi ya dola 30,000, basi hapo hatua zaidi itachukuliwa. Hatua zaidi itachukuliwa ikiwa na maana kwamba atajua kwamba sio kwamba umekosea kwa bahati mbaya, bali ulikuwa na lengo la kudanganya. Kwa hiyo hizo fedha zitachukuliwa. Adhabu yake ni kwamba hizo fedha utanyang'anywa, zitachukuliwa na zitaenda kuwekwa kwenye akaunti ambayo nasema Financial Intelligence Unit account. Kwa hiyo ni ile akaunti ambayo inadhibiti matumizi ya hizo fedha ambazo sio sahihi, yaani fedha haramu, kwa mwingine anasema fedha haramu. Kwa hiyo kwa nini wewe upoteze fedha zako kwa kutoa taarifa ya uongo? Na hiyo ni pale ambapo afisa forodha amepewa kwa kiasi cha kukupa adhabu. Wakikupa adhabu kama itakuwa ni chini ya dola 30,000 utapigwa 10% ya zile fedha ambazo ulikuwa hukuzideclare, hukuzitolea taarifa, wewe utaendelea. Lakini endapo zitakuwa ni zaidi ya dola 30,000, basi zile fedha zitachukuliwa na wewe utapelekwa mahakamani. Na sheria hii pia haikuishia kwenye adhabu tu. Pia sheria hii ya kudhibiti utakatishaji wa fedha haramu na ufadhili wa ugaidi bado imeweka fine. Hiyo ukiangalia kwenye sheria yenyewe kwenye kifungu namba 28 kinasema kabisa kwamba endapo mtu itajulikana kwamba ni kweli amefanya kwa lengo, hakuwa mkweli, ametoa taarifa isiyo sahihi, basi kuna faini ambayo ni shilingi milioni 100 hadi milioni 500. Hiyo ni fine. Kwa hiyo uone tofauti sasa. Afisa forodha amepewa nafasi ya kupiga penalty, lakini mpaka kiwango fulani. Zaidi ya hapo pesa zitachukuliwa pamoja na wewe kupelekwa mahakamani. Sheria bado haikuishia hapo, ikasema pia inaweza ukapigwa fine. Fine ni milioni 100 mpaka kiasi cha milioni 500. Kwa hiyo ninasisitiza na kuasa msafiri yeyote anayesafiri akiwa na fedha taslimu ama akiwa na hati ya malipo, basi asiogope kutoa taarifa. Taarifa ni muhimu kutolewa kwa usahihi, isiwe ya uongo, ili wewe uendelee na shughuli zako na fedha zako ambazo unazo, kwa sababu serikali haitazichukua hizo fedha, ila tunataka tu ipate takwimu sahihi na iweze kuisaidia pia katika kuandaa mambo ya kisera, pia kwenye masuala ya sera ya fedha. Kumekuwa na changamoto, watu wanauliza kwa nini utaratibu wa kutoa taarifa ya fedha taslimu au hati ya malipo umekuja sasa hivi na haukuwepo toka awali. Ukweli ni kwamba huu utaratibu ulikuwepo kwenye wakati wa miaka ya 90. Hii ilikuwepo. Ila wakati ulivyokuja sasa mabadiliko sasa baada ya Tanzania kutekeleza ule sera ya utandawazi ile ya financial liberalization, basi ndio nayo ikajiondoa kwenye kuhakikisha kwamba inapata taarifa hivyo. Lakini ni wakati huo kwenye miaka ya 90 ndio tuliacha baada ya kuingia kwenye nini financial liberalization. Ili na sisi hatuko kwenye kisiwa. Tanzania kama Tanzania haiwezi kufanya shughuli peke yake. Kama ukiona mambo yanabadilika ya kiulimwengu na wewe unataka kuishi katika jumuiya hiyo hiyo ya kiulimwengu, ili uweze kufiti, saa nyingine lazima ufuate nini taratibu zilizopo na kutekeleza. Lakini haina maana kwamba ukishaingia unaingia tu, lazima uangalie pia na madhara yake au faida yake. Sasa umerudi tena Oktoba 2017 ambayo tumepewa jukumu la kusimamia. Umerudi baada ya kuona kwamba dunia imegubikwa na mambo mengi sana ambayo sana sana kwa kweli yamekuwa ni kama mambo hatarishi, kwa sababu kumekuwa na uhusishwaji mkubwa wa matumizi mabaya ya fedha, kumekuwa pia na biashara haramu, mpaka imefikia mali ya usafirishaji wa binadamu. Hebu imagine, binadamu anasafirishwa kama mzigo, anafanyiwa kama anafanyiwa biashara, na pia na masuala ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo serikali ikaona hili nalo ni muhimu tulifuatilie na tuweze kudhibiti, kwa sababu na kweli ukiangalia utaratibu sasa hivi ni kitu ambacho kiko wazi, hamna mtu ambaye atapinga, kwa sababu hata sasa hivi serikali imejaribu sana kujaribu kuangalia matumizi ya fedha. Hata watu wenyewe sasa hivi wamekuwa na discipline ya fedha ambayo kiasi wanachokuwa nacho wanakuwa na discipline nacho na sio kutumia ovyo ovyo. Na hivi vyote kama nilivyosema, biashara haramu, ugaidi, madawa ya kulevya, hivi vitu huko nyuma havikuwepo, lakini vimekuwepo sasa hivi kwa sababu ya matumizi mabaya ya fedha. Ningependa tu kusisitiza kwamba Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa kupewa jukumu chini ya sheria ya kudhibiti utakatishaji wa fedha haramu pamoja na ufadhili wa ugaidi pamoja na kanuni zake, basi inatoa rai kwamba yeyote anayesafiri ama anaingia hapa nchini ama anatoka kwenda nje ya nchi na kiasi cha fedha ambacho nimetaja, ambacho nimesema kuanzia dola 10,000 na kuendelea, au fedha yeyote yenye thamani sawa na dola hizo 10,000, anatakiwa atoe taarifa. Basi ningesisitiza tu kwamba anapotoka au anapoingia hapa nchini asiache kujaza fomu Ambazo fomu hizo zinapatikana kwa maafisa forodha ambao wako kwenye vituo vyetu vya forodha. Kama ni amesafiri kwa ndege atakuta katika uwanja wa ndege. Kama amesafiri kwa njia za mpakani, basi maafisa forodha wa mpakani watampatia hizo fomu, atajaza. Baada ya kujaza ataziacha, ataendelea na shughuli zake na fedha zake alizonazo. Kwa hiyo ikumbuke kwamba ni kosa kisheria endapo wewe unasafiri na fedha taslimu au hati ya malipo kiasi cha dola 10,000 na zaidi bila kutoa taarifa.
Kuna hili swala la kudeclare pesa ambazo anazo, tunataka kwamba kama una dola 10,000 na zaidi uweze kudeclare airport katika viwanja vyetu vya ndege na sehemu zote za mpakani, wakati unaingia, wakati unatoka. Haja yetu sisi ni kwamba una declare pesa yako, tujue unatoka na pesa gani au unaingia na kiasi gani. Basi hutahojiwa, hutafanya nini. Wewe fanya declaration yako kwa mujibu wa matangazo ambayo tumeweka pale. Wewe fanya declaration, basi chukua pesa zako. Kama unaenda nenda, kama unaingia ingia. Lakini sasa madhara ni kwamba usipofanya declaration, tukizikuta ni shida, tutazichukua, utashtakiwa kama ambavyo imetokea watu wanashtakiwa. Lakini pia sasa tunapata uwanja huu mzuri, nadhani ni sehemu ambayo wafanyabiashara wautumie vizuri, kwenda ng'ambo, kuleta vifaa ndani kwa haraka, kuleta bidhaa zao mbalimbali. Nadhani itakuwa ni uwanja mzuri ambao utawasaidia wafanyabiashara pia. Na hapo sasa sisi tunasherehekea kwa sababu tutapata kodi nzuri.
Kamishna, labda uwahakikishie watazamaji wale ambao wana declare pesa au taslimu ambazo wanapita nazo kwenye viwanja vya ndege. Wengine wanasema wanadhani labda watatozwa sehemu ya ile pesa yao.
Hapana, hamna kutozwa. Pesa yako ni pesa yako. Sisi tunataka kujua tu kiasi gani unatoka nacho na kiasi gani unaingia nacho. Hutatozwa hata senti 5. Kutozwa hakupo. Kama kuna kutozwa, basi ni watu watakuwa wanafanya mambo yao ya hovyo na utuambie kwamba nimetozwa kiasi fulani. Hapana, kutozwa hakupo. Ni service ya bure kabisa. Wewe utajaza fomu zako na watahesabu, watakuachia pesa zako. Hawaruhusiwi mtu yoyote kutoza hela yoyote kwa mtu aliyefanya declaration, wala kuchukua hata senti 5 yake. Hiyo ni marufuku na haipo kisheria. Kama kuna mtu anafanya hivyo ni kosa tu, ni mhalifu kama wahalifu wengine.
Mtazamaji, sasa tupo ndani ya uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere na hapa ni sehemu ya abiria wanapoondokea, na kama utajionea kwamba kuna tangazo hili ambalo limewekwa maalum kabisa kwa ajili ya wasafiri wote kufahamu kwamba jambo hili linafanyika mahali hapa kisheria. Na kama tangazo linavyoeleza ni kwamba tafadhali toa taarifa katika dawati la forodha endapo una fedha taslimu au hati za malipo zenye thamani ya dola za Kimarekani 10,000 au zaidi au kiasi kama hicho katika fedha za nchi nyingine yoyote unapoondoka ama kuingia nchini. Na hapa ni ofisi ya forodha ya Mamlaka Mapato Tanzania, ndipo unapoweza kutoa taarifa za fedha taslimu. Tangazo hili pia basi lipo kwa lugha ya kigeni kama unavyojionea, ni kwa ajili ya wasafiri wote ambao wanatoka nchini ambao wanatakiwa kutoa taarifa ya fedha taslimu ambazo wanaondoka nazo. Katika ofisi hii ya forodha ya Mamlaka Mapato Tanzania nakutana na meneja ama msimamizi wa uwanja huu ambaye atatuelezea taratibu, namna ni wapi ambapo mtu anatakiwa kutoa taarifa, kwa nini atoe taarifa na kwa nini Mamlaka Mapato Tanzania inahusika katika hili. Meneja msaidizi, ni kwa namna gani abiria anatakiwa kutoa taarifa za fedha alizonazo wakati anaondoka au anawasili katika uwanja huu? Kwa vipi basi abiria ambaye anaondoka au anawasili nchini anatakiwa kutoa taarifa ya fedha alizochukua ambazo zimefikia kiwango cha dola za Kimarekani 10,000 au pesa ya nchi nyingine yoyote ambayo imefika kiwango hiki? Ni wapi anatakiwa kutoa taarifa hii?
Asante. Kulingana na sheria ya ambayo inaitwa Anti-Money Laundering na kanuni zake, sehemu ambayo anatakiwa kutoa taarifa hizo ni katika hizi ofisi yetu ya forodha, na kiwango ambacho anatakiwa atolee taarifa kama ulivyoeleza awali katika taarifa yako ni kile kiwango ambacho cha fedha za kigeni ambacho ni sawasawa na dola za Kimarekani 10,000 na zaidi, au hela nyingine ya kigeni ya kiwango hicho ambayo inafikia kiwango hicho.
Na taarifa hizi zinatolewa au wakati abiria anasafiri kwenda nje ya nchi, au wakati abiria pia ametoka nje ya nchi anaingia nchini kwetu akiwa na kiwango cha fedha kama hicho na zaidi. Kwa hiyo taarifa hizo ndio anatolea wakati wa kuondoka, atatolea katika ofisi hii hapa ambayo iko upande wa abiria wanaoondoka, na anatakiwa atoe taarifa hizo kabla hajaenda katika ofisi za uhamiaji ili kukamilisha taratibu za kuondoka. Na wakati anavyoingia anatolea taarifa katika ofisi zetu upande mwingine zile kwa abiria ambao wanaingia nchini kabla hajaondoka kuingia mtaani.
Ni kwa namna gani sasa abiria atatambua kwamba hapa natakiwa nitoe taarifa? Nani anayemwambia kwamba unatakiwa utoe taarifa?
Pamoja na jitihada nyingine kama hizi hapa sasa hivi tunapoongea, lakini tulishaweka mabango kama haya yanaonekana sehemu ile ambayo abiria wanaingia. Kuna lingine liko nje hapo, baada ya abiria kufanya check-in wataliona, wanalisoma. Nafikiri awali mliliona na pengine na liko wazi linaonekana vizuri, na yanasomeka kwa lugha ya mbili, lugha ya Kiingereza na lugha ya Kiswahili. Yako mabango mawili kwa ajili ya kurahisisha utaratibu huo wa kuja kutoa taarifa. Abiria anapokuja katika ofisi zetu, kitu cha kwanza anapofika, kama ni haki ni kutoa taarifa hizo, kuna fomu maalum ambazo anazijaza, pengine naweza kaziona. Anajaza, anaweka taarifa zake hapo kwenye fomu kama hii. Yeah. Inajieleza vizuri tu. Pale ambapo pengine anapata shida, tunaweza tukamuelekeza, anajaza vizuri, na baada ya kujaza vizuri, ofisa aliyekuwa zamu anaikagua, kama imejazwa kwa usahihi, basi anamwekea muhuri, alafu then anampa, anaendelea na safari yake. Hii fomu tunajaza hamna gharama yoyote. Na napenda pengine hapa nitoe tu angalisho kwamba kwa wadau au wasafiri wote, abiria wanaopita, wasidanganywe na mtu yoyote kwamba ukienda kutoa taarifa hizi utalipishwa. Ya, kwa sababu kumekuwepo na kitu kama watu ambao walikuwa wanataka kutumia mwanya huu kuharibu hata image ya serikali, kwamba hizi fomu zimewekwa kwa ajili ya kuwatega wafanyabiashara.
Mtazamaji angependa kufahamu ni kwa nini Mamlaka ya Mapato Tanzania inafanya zoezi hili ama inaomba wasafiri watoe taarifa zao.
Labda niseme kwamba sheria hii ilivyotungwa, kwa kuwa hii ni sheria hii ambayo tunasema ni ya uzuiaji wa hela haramu au utakatishaji wa hela, ambayo ni sheria ya mwaka 2006. Sasa serikali imekuja kutekeleza sheria hii baada ya kutunga kanuni zake jinsi ya kusimamia sheria ya mwaka 2016, tunaita regulations. Sasa katika kutekeleza, Mamlaka ya Mapato pamoja na majukumu yake imepewa jukumu hili pia ambalo liko chini ya kitengo cha Wizara ya Fedha kinachoitwa Financial Intelligence Unit. Kwa hiyo ikatoa jukumu hili kwa sababu mamlaka ya mapato inaweza kusimamia kirahisi zaidi kwa sababu iko mipaka yote. Yaani ofisi za forodha ziko kila sehemu ya mipaka ya kimataifa ya Tanzania ambapo abiria wanapita. Kwa hiyo sio hapa nani uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere tu, bali hata mipaka yote utaratibu huu unaendelea. Yeah.
Na pia mtazamaji angependa kufahamu utaratibu huu unafanyika Tanzania peke yake, Afrika Mashariki peke yake au dunia nzima?
Kwa hakika ninachofahamu ni dunia nzima, kwa sababu hata hao wanaokuja kutoa taarifa hizi huwa wanatuelezea pia experience ya sehemu nyingine wanakokwenda duniani na jinsi gani, kwa mfano mtu asipotoa taarifa inakuwa anapata matatizo gani. Katika sheria hii ya uzuiaji wa hela haramu au utakatishaji wa hela, hakuna sehemu ambayo inaweka kiwango cha mtu kusafiri nacho. Kwa hiyo kwa maana nyingine, kusafiri na hela kwamba unaingia nchini Tanzania au unatoka nchini Tanzania kwenda nchi nyingine, hakuna kiwango ambacho kimewekwa, wala kutembea na hizo hela sio kosa. Bali usipotoa taarifa baada ya kuanza hili zoezi au kuanza kutekeleza hii sheria, ndio hapo inakuwa ni kosa. Na kweli kuna adhabu zake, adhabu ni kali.
Kwa hiyo tungeshauri sana wananchi au abiria na jamii kwa ujumla watambue hilo, umma ufahamu kwa ujumla kwamba hilo kosa sio kutembea na hela kiwango chochote. Kosa ni kutotoa taarifa ya hizo hela alizobeba, na adhabu zake ni kubwa. Kuna adhabu mpaka za kuanzia milioni 100 mpaka milioni 500, na nyingine kategori nyingine ya milioni 500 mpaka bilioni 1. Kwa hiyo kinategemea kiwango gani cha hela ambacho mtu amebeba.
Mtazamaji, sasa tupo katika eneo ambalo abiria kutoka sehemu mbalimbali wanawasili, na katika eneo hili pia ninaye msimamizi, afisa mfawidhi wa forodha wa Mamlaka ya Mapato Tanzania ambaye ndiye msimamizi wa eneo hili. Na hapa pia zoezi la utoaji wa taarifa kwa fedha taslimu linaendelea.
Hapa nipo kwa ajili ya kuelezea utaratibu wa namna gani abiria anapowasili akiwa na pesa taslimu sawa na dola 10,000 au zaidi, au kwa kiwango kingine cha pesa za kigeni ambazo ni sawa au zaidi ya dola 10,000, anapofika uwanjani nini yampasa kufanya. Akifika eneo la immigration, baada ya kujaza fomu za immigration pamoja na kujaza nyaraka zingine ambazo anapaswa kujaza, atajaza fomu zetu iwapo atakuwa na kiwango cha pesa nilichoeleza hapo awali. Atakuja katika deski letu, atakuta fomu ambapo kuna kibao kinaeleza hizo fomu zilipo. Atachukua hii fomu ataijaza. Akimaliza kujaza taarifa zake kwa usahihi, then akishamaliza atakwenda kwenye ofisi zetu za custom ambazo ziko mbele kidogo ya hili eneo la immigration.
Mtazamaji wa kipindi cha Kodi kwa Maendeleo, kwa leo tumefika mwisho wa kipindi chetu cha leo. Katika kipindi chetu cha leo tumeangazia utaratibu wa utoaji wa taarifa wa fedha taslimu kwa wasafiri au abiria wanaopita katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere hapa jijini Dar es Salaam. Nikukaribishe tena katika kipindi kama hiki katika muda na wakati kama wa leo. Ulikuwa nami Rachel Mkundai. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA tunasisitiza, ukiuza toa risiti na ukinunua dai risiti. Pamoja tunajenga taifa letu.